BAKWATA yetu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Rasmi. Kabla sijamleta namuomba Mr. Tree agawe hizo. Narudia tena, Mzee Juma Sukari yuko pale kwenye kiti tayari. Mzee saidieni Mr. Tree kusogeza ile. Ali Nyogonya yuko pale, Sheikh Mahmud Hassan asogee pale kwenye kiti, Neema Adam Salum asogee kwenye kiti, Awadhi Athman asogee kwenye kiti, mwakilishi wake Ustadhi Hussein, Ustadhi Abu Shams nadhani kama sikukosea, na Ustadhi Mansur kutoka Uwama, Juma Abdallah, mzee Juma Abdallah, mzee mwenye miaka 100, na yeye ametazama mwaka huu anakwenda kupokea zawadi ya gesi kutoka kwa ndugu yetu Zakaria Nzuki, mke wa marehemu Sheikh Rashid, na yeye jina lake likupatikana, lakini anakwenda kupata na yeye gesi.
Waondoke nazo.
Hatuna maana kwamba hawana gesi majumbani, lakini kama mnavyojua ni kampeni ya kuendelea kuifahamisha Tanzania kwamba tutoke kwenye matumizi mabaya ya kutumia kuni, tuanze kutunza mazingira, tumsaidie rais kwenye kupigania hewa safi. Basi tufanye hiyo kazi kwa dakika 2 ili nimlete mgeni rasmi atoe hotuba yake, na watu wa matimu pale wanasubiri yule ng'ombe waliomtafuta kwa kazi kubwa.
Nakushukuru sana Shehe, mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu mkoa. Kwa majina naitwa Mrisho Mabanzo almaarufu kama Mr. Tree, ni balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais, na nashukuru sana kwa heshima hii ambayo mmenipa kwa ajili ya kugawa mitungi ya gesi. Kama ulivyosema Shehe, sitachukua muda wenu mwingi, lakini nimezungumzia kwenye eneo la kwamba hakuna ambaye huenda labda hana gesi ndani yake, lakini tunajaribu kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi, kwa kuwa yeye amekuwa rais kinara Afrika kwa uhamasishaji wa nishati safi. Malengo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania ifikapo 2034 wote wanatumia nishati safi ya kupikia. Na ni kwa sababu kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu takwimu za afya zinaonyesha zaidi ya vifo 33,000 vinatokea kila mwaka kutokana na matumizi ambayo sio safi na salama ya kupikia. Lakini zaidi ya hekta 460,000 zinaharibiwa kila mwaka kutokana na matumizi ya kibinadamu na hasa ukataji wa miti kwa matumizi ya kuni na mkaa. Sasa hii inaonyesha sio ishara nzuri. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba wote tuwe mabalozi wazuri wa kuhamasishana katika matumizi ya nishati safi ili kuokoa afya zetu. Hivyo ndugu zangu, leo nagawa mitungi ya gesi kama sehemu ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan ya kampeni ya nishati safi ya kupikia. Na mimi kama balozi ambaye nasimamia kanda ya Ziwa ya mikoa 6, nashukuru sana BAKWATA kwa kunipa heshima hii ya kugawa mitungi ya gesi, na itakuwa sehemu moja ya ripoti yangu nzuri sana kwa Mheshimiwa Rais na ofisi ya Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri wangu mpya kabisa Mheshimiwa Ashatu Kijaji kwa eneo hili la ugawaji wa mitungi ya gesi kama sehemu ya kuhamasisha nishati safi. Mama Samia oye! Mazingira safi! Asanteni sana, niko tayari sasa kwa kugawa mitungi ya gesi. Asante.
Anaitwa Mr. Tree.
Mr. Tree anakwenda kugawa hizo. Sasa yule mhisani wetu ambaye anadhamini, muona mdhamini pambano naye asogee pale.
Wow.
Al-Ustadh Zakaria Nzuki Kabeki anakuja hapo.
Na
Karibu tafadhali.
haya, karibu sana kaka, ili uwe sehemu ya wale ambao.
Mashehe wa wilaya ni wakilisheni pale. Sheikh Hugo, Sheikh Hussein Hussein na nyie sogeeni pale. Mwakilishi wa shehe wilaya Ilemela Sheikh Yusuf, lakini pia mwakilishi wa wilaya Nyamagana Sheikh Hija Faiz Kilolo, kadhi wa mkoa wa Geita. Twende haraka haraka, tufanye zoezi haraka, na mhisani wetu anashuhudia. Huko nyuma BAKWATA ilichafuliwa sana. Sasa tunataka ukitupa hata shilingi 10 tunaitoa hadharani, tunaisema hadharani. Majina nayarudia, Mzee Juma Sukari, huyu baba ametumikia sana dini kwa muda mrefu na umri wake mnauona. Takbir! Tunaimba ile Tola al-Badr, make hii ni hijra. Nzuki, sogea pale upate picha ya kumbukumbu na wewe. Masheikh wa wilaya mngesogea ili tupate picha za kumbukumbu. Jamani, hizo picha ni muhimu. Bwana Nzuki anafanya haya mambo kwa mwaka mara 10. Anatoa hivi vitu, anaipa BAKWATA, lakini yeye anasema kampeni hii anamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni mkurugenzi pia wa The Rock Solution na timu yake ilishiriki hapa na imetoka mshindi wa pili.
Tunamsoma mwingine haraka haraka, Sheikh Ali Nyogonya. Huyu anatumikia dini japokuwa na matatizo kidogo ya uoni hafifu, lakini huwezi amini anafanya mambo makubwa katika dini. Kwa hiyo tumezingatia hilo, tumeona na yeye apate. Lakini yupo Sheikh Mahmudu Hassan, baba yetu, kama ulimsikia alisoma Qur'ani hapa mwanzo, huwezi kuamini umri wake miaka zaidi ya 70, lakini sauti ni kama kinanda. Na bado anafanya kazi ya kufungisha ndoa. Lakini huyo mzee ana maajabu, Sheikh Mahmudu bado anatafuta riziki yake yeye mwenyewe, anafanya biashara zake mwenyewe, hana shida. Lakini tumefanya kama kutambua kazi kubwa anayoifanya. Binema Adam Salum, unaomba na wewe usogee. Huyu mama anajitolea kwenye ofisi za msikiti kufanya kazi usafi yeye mwenyewe bila kulipwa hata mia kila siku. Mswalini Mtume. Mama Amina Masenza, hebu angalia nafasi yake. Mtu amekwisha kuwa mkuu wa mkoa, lakini anakubali kurudi kuitumikia dini, anakubali kuhangaika. Na ukitaka umkere, wakere viongozi wa dini, kera kuiharibia dini heshima yake, na habagui dini. Mama Amina Masenza, Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi mama yetu, Mungu akupe umri mrefu. Lakini Sheikh Awadhi Uthman, msomaji wa Qur'ani wa muda mrefu, anawakilishwa na Al-Ustadh Hussein Ad-Da'iya. Huyu ni Ad-Da'iya, ni dai mkubwa huyu, mzee wa 9, Mwenyezi Mungu ambarikie. Anakuja Ustadhi Shamsi, Abu Shamsi, anatoka Uwama. Ustadhi Hussein pokea pale. Anakuja Abu Shamsa kutoka Uwama. Uwama ni umoja wa walimu wa madrasa, wanafanya kazi kubwa walimu wa madrasa, na maskini hata mishahara yao hafifu, posho hafifu, na bado wakati mwingine tunawapiga qaradha. Anakuja Ustadh Mansur, anawakilishwa pale. Sasa anakwenda mzee Juma Abdallah, mzee mwenye miaka 100. Mzee ana miaka 100. Msaidieni. Maajabu kanionyesha leo mzee Juma ametembea kutoka Lumumba kule Raudha mpaka hapa mgeni rasmi. Tumetembea naye. Maajabu makubwa sana. Kwa tukasema na mzee apate gesi ampelekee bibi yetu. Miaka 100 sio mchezo, alafu bado una nguvu, mgongo haujapinda. Allahu Akbar. Takbir. Alafu wa mwisho ni mke wa marehemu Sheikh Rashid, kama yupo naye anaomba asogee, na kama hayupo awakilishwe, sikitu mpokelee. Tala al-badru alaina min thaniyati al-wada wajaba shukrun alaina ma daa lillahi daa ayuha al-mab'uthu fina jita bil amri al-muta' jita bil islam dina ba'da dini al-inqita. Takbir! Takbir! Bidhaa 5 Mwanza, insha Allah tutajenga hospitali. Bidhaa 5 Mwanza, insha Allah tutajenga hospitali. Tunamaliza, tunakushukuru Mr. Tree kwa kazi nzuri, na umevaa lile vazi lako la kiserikali. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nasema la kiserikali kwa sababu ndio vazi lako la kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima na kuomba sasa uzungumze na hadhara hii ambayo wewe leo unamwakilisha mkuu wetu wa mkoa, na tufikishie shukrani za dhati. Ametusaidia sana, hata mipira iliyochezwa hapa katoa yeye, maji katoa yeye, na jana alikuwepo kwenye mechi. Kwa hiyo leo sisi hatuna kinyongo hata kidogo. Mwambie tunashukuru kwa kutuma wewe. Kwanza wewe ni mtu muhimu na chaguo lake wewe ni sahihi. Karibu, tafadhali, kwa heshima na taadhima uongee na hadhara hii, na baada ya hapo sasa utoe zawadi kwa washindi wetu.